Yaani nilibaki hivi tu hivi tu. Yeah, yule madam tayari alikuwa ameshaanza kugundua kwamba sisi mimi na wewe kuna kakitu kanaendelea, lakini nilikuwa sitaki kumwambia kama kuna kakitu kanaendelea. So unajua mimi sitaki kuharibu kibarua changu, eh? Naomba uniache, mimi sitaki uning'ang'anie kwa sababu mimi kufukuzwa hapa sitaki. Na madam amesema kwamba ukipata ujauzito yeye anakufukuza, na mimi sijui ukipata ujauzito utaenda wapi, eh? Unajua mimi sina pa kukupeleka, yaani unajua kabisa mimi maisha yangu ni magumu sana, yaani sina maisha. Kwa hiyo nakuomba uniache mapema, umesikia wewe?
Ah, na wewe eh? Mi unajua nimetoka kwenye mazoezi nimechoka. Sasa unakuwa unanisumbua unanipigia kelele. Ujauzito, ujauzito, ujauzito unakula kwenye vitumbua ama ujauzito unakula kwenye maandazi? Wacha kunisumbua. Na ni maadamu gani ambaye unamwongelea? Kwa sababu mimi nina bosi mmoja tu, Shangazi Kipusa. Huyo ndo akiongea natetemeka, yaani nitajiharishia. Huyo ni maadamu gani? Usikute mamdogo amekuja hapa, amekuja kukuchimba chimba biti, kwa sababu mamdogo mwenyewe mimi hata sina muda naye. Yeye aende zake huko na mimi niende na shughuli zangu.
Huyo ambaye unamzungumzia ndo ambaye amesema ukipata mimba tutafute sehemu ya kukaa. Sasa mimi sitaki kukupa mimba, eh? Naogopa hata tunaweza tukakaa tukala chakula ukapata mimba. Mimi sitaki kukupa ujauzito, wewe endelea tu na maisha yako, niache mimi niendelee na maisha yangu. Unajua Aaron, mimi nimezoea maisha ya kigumu gumu, wewe nenda tu, mimi sikutaki. Huyo mzungu umempata, lakini maanake kama umempata huyo mzungu, naona uko na unafanya kazi ili uweze kumpata huyo mzungu. Kama umempata huyo mzungu, tuweze kuondoka tuende Ulaya, kwa sababu kama ni Ulaya mimi niko tayari.
Alafu baby Aaron, uwe na akili basi eh? Yaani kumbe Shangazi Kipusa amekwambia nini kingine eh? Kwa sababu si unajua Shangazi Kipusa sasa hivi ndo kama mzazi wangu, yaani ananilea Shangazi Kipusa. Mamdogo angekuwepo hivi mbona tungenenepa na tungempigania Lakini mamdogo sasa hivi amefilisika, amekuwa kama Nguchiro. Yaani yeye alikuwa ananiita mimi Nguchiro, kumbe yeye ndo Nguchiro. Nguchiro unawajua? Wanatoa macho hao. Ndo mamdogo anavyotoa macho. Yaani anatoa macho yake yako juu kama tenene. Nahisi huyu Lee hajanielewa vizuri, yaani hajanielewa mi Latifa ni mtu aina gani. Miaka yote anayoishi na mimi nahisi huwaga, yaani anichukulii serious. Sasa kwa sasa hivi nitampeleka mpute mpute mpaka akome, na hivi vitu ambavyo tumetafuta sifikiri nitamwachia yeye na yule kinyangarika wake eh? Yule kinyago cha mpapure, mtu mwenyewe sijui hata yukoje, mbele aendi, nyuma aendi, katikati aendi, wala hakuna kona yote ambayo anakatiza. Alafu ndo aje anitishie mimi Latifa. Hey, huyo mama mkwe mwenyewe anishughulishi, itakuwa yule kinyangarika. We ngoja, watanitambua hii familia.
Nadhani umezingatia yale ambayo niliyokuambia sawa sawa, kwa sababu mimi sitaki kurudia kule ambapo nimetoka, na I know my daughter hatonileta mimi niweze kurudia rudia na wala niweze kujuta kuweza kukuruhusu uweza kufanya kazi hapa. Najua Marco akirudi kutoka safarini anaweza akashangaa sana wewe kuweza kubadili msimamo wako, lakini kama nilivyoshangaa mimi, lakini naamini hautotuangusha. Utafanya kazi vizuri kuliko watu wengine, ili nijue hata nikiondoka katika hii dunia nimewaacha sehemu salama na mnaweza kujipigania na kuendeleza hii kampuni.
Yes dad, usijali, mimi nina uwezo mkubwa sana wa kuweza kujifunza haraka haraka na kuweza kuendeleza mambo. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo dad, nitafanya kazi vizuri na nitashirikiana na wote.
Okay my daughter, na kuamini, take care of yourself, jifunze vizuri. Dadako ni mtu mzuri sana, atakuelimisha katika chochote ambacho unachotaka kufahamu, na iwapo kuna kitu ambacho utataka mimi nikuongezee, usisite kuniambia muda na wakati wowote. Niko hapa kwa sababu yenu ya kuweza kuwasaidia muweze kufika na kumaliza.
Dadi ameniambia nije nikufate wewe unifundishe namna ya kufanya kazi, na usinione kwamba nimekuja hapa ukafikiri kwamba mimi na wewe ni marafiki. Hapana, hatuwezi kuwa marafiki. And then ukinifanyia kitu chochote kibaya lazima nimwambie dad. Umesikia? Wewe, hebu tulia kidogo. Mbona unakuja na masharti mengi namna hiyo ambayo sikuelewi? Wewe umekuja kujifunza, umekuja kunipatia masharti. Mimi sitaki masharti kwa sababu mimi ndo ambaye ninayekufundisha kazi. Kwa hiyo kama uko tayari kujifunza kazi, mimi niko hapa kwa ajili yako. Lakini kama hauko tayari kujifunza kazi, unaweza ukarudi nyumbani na ukaendelea na mambo ya makeup na nywele. Alafu kazi ukaniachia mimi na Marco kwa sababu unaonekana sio mfanyakazi.
Usifikiri kwamba mimi nakuogopa eti nisikufundishe kazi. Mimi nitakufundisha kile ambacho mimi nakijua na nitakufundisha vile ambavyo mimi nataka ufanye kazi. Kwa sababu ndio hii kampuni kwa sasa, kitu ambacho usichojua ni ya kwetu sote. Either wewe Joseph ni baba yako, hivyo hivyo na mimi kwangu ni baba yangu, na hata kwa Marco ni baba yake. Kwa hiyo sitotaka wewe uje uiangushe kampuni, na kama umekuja hapa na nia yako yoyote, anza kuquit, kwa sababu mimi hautoniweza. Kwa hiyo unanitishia kwenye kampuni ya baba yangu, Unanitishia wakati wewe umekuja juzi na dadi si tumekaa naye since tukiwa wadogo, eh? Hebu sikiliza nikwambie, umesikia wewe? Mimi sijaja hapa unitishie, nimekuja kufanya kazi. Na kama hauwezi kunifundisha, niambie nikamwambie dad anifundishe mwenyewe. Unasubiri nini? Haujaenda mpaka sasa hivi? Na uende uone kama huyo baba atakubali kukufundisha. Sio baba, sio Marco, utarudi hapa hapa. Na kwa taarifa yako, nimesha kuona una jeuri nyingi sana. Wacha jeuri. Mimi nitakunyoosha, alafu nitakavyokunyoosha hautopenda, na ndo tutakuwa tuzungumzi kabisa. Kama unataka kufanya kazi kwenye hii kampuni, njoo taratibu, njoo kwa utaratibu. Sisi sote hapa ni familia ya huyo mzee Joseph ambaye unamzungumzia. Tena usinitibue. He, na wewe umetokea wapi tena jamani? Mbona hii kampuni kila siku inaleta watu wapya wapya eh? Mbona unashangaa shangaa huku, haujui ni wapi ambapo unaelekea eh? Haujaelezwa kuhusiana na masharti ya hii kampuni. Wewe uko kwenye kitengo gani? Maanake nakuona unazunguka zunguka tu. Kama hauna kazi ya kufanya, twende nikakupe kazi ufanye. He? Wewe yule mtu mfupi hajakupangia kazi na alivyokuwa anajidai boss eh? Unaelewa na vipi na yule mtu mfupi umetoana naye wapi na ni ndugu yako kivipi? Hebu niambie, maanake nimekuona mnafatana fatana, mmegandana, ni nini? Nisikie nikwambie wewe, unanisikia vizuri? Mimi sijaja kwenye hii kampuni kuokota okota maneno. Tena usiniharibie na sitaki matatizo na mtu. Kama wewe umezoea umbea, mimi sio kazi yangu. Nimeshaambiwa taarifa zako zote. Achana na mimi tena usinizoee. Umesikia wewe? Mimi Joseph ni mjomba wangu. Kwa hiyo huyo unayemzungumzia ni mtoto wake na lazima nitamwambia. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Tena sikiliza nikwambie, usinichezee mimi hata siku moja, nitang'oa hiyo shingo yako. Sikiliza nikwambie wewe, unanisikia vizuri? Wewe kama huyu kweli ni mjomba wako, angekupatia kitengo kizuri uweze kukaa. Yaani amempatia mtoto wake kitengo kizuri, amekaa kitengo kizuri, yeye mtoto wake ndo anawapangia ninyi nafasi. Nakwambia utabaki wa mwisho mwisho hapa. Usipochangamka, changamsha akili wewe. Kaa na sisi tukufundishe mambo. Kaa na sisi tukuchangamshe, manake umezubazuba sijui kama kitu gani. Changamka, nenda kakae kaongea na mjomba wako, mwambie mjomba wako unataka kupatia sehemu ambayo ni nzuri, ambayo utakaofanya kazi comfortable. Umesikia wewe? Angalia kina Zamira jinsi ambavyo tunang'aa, tuna maofisi yetu. Wewe una wapi? Una kazi ya kutembea, usubiri kwanza upangiwe kazi ndo ufanye. Hebu uje na mezani kwangu, mimi nina mafaili pale ya kufanya kazi mengi kuliko maelezo. Uje hata unisaidie kwa sababu sioni kazi ambayo unaifanya. Usitafute ugomvi na mimi. Umesikia? Kwa sababu huo ugomvi na mimi hautouweza. Ungekuwa kweli wewe ni unafanya kazi vizuri, si ungekuwa basi nafasi za juu. Mbona uko hapo hapo kila siku? Nasikia kuna watu wanapromotiwa huko ofisini, wewe uko hapo hapo kila siku. Una kazi ya kunipa mimi ushauri eh? Wewe ushauri ambao uko nao kwa nini usiutumie wewe ukusaidie? Hebu niache mimi, usije ukanigombanisha na ndugu yangu bure. Yule ni ndugu yangu, ni damu yangu. Sasa wewe ni nani mpaka unasikia uchungu kama yani maisha ni ya kwako haya? Eh? Hebu fanya uende na mambo yako. Yesu, yani unataka uniingilie mimi kabisa kirahisi rahisi namna hiyo eh? Wewe kumbe ndo tabia yako. Nilisikia kuna mtu ambaye ni mbea hapa ofisini kuliko maelezo, yaani hadi wale wamama wauza chakula wanakujua. Haya bwana, wacha mi niende. Au wamama wauza chakula wenyewe maisha yao magumu, ndio maana wameishia kuuza chakula. Wana nini? Wapo walipo. Yaani wasubiri kipesa changu Zamira ndo niende pale nikanunue chakula ndo wapate kitu chakula nyumbani kwao. Alafu niambia habari za wamama wauza chakula. Mimi nakwambia wewe, mimi huyu angekuwa ni mjomba wangu. Hey, yani ningekaa juu ya meza ningelia. Haiwezekani. Yani apatie watu wengine nafasi nzuri alafu nyinyi aje awaweke yani chini huku. Yani mnaelea huku chini. Haya, mimi nimeshakwambia. Ushauri mimi ni dada yako, nimeanza kuliona jua. Wewe kaa, utakaa chini, mwisho wako wote utakuwa unakaa chini chini. Wacha mimi niondoke.
Yaani nilivyokuona nilijua unakuja kunichomelea kwa sababu hiyo miwani umevaa, yaani umekuwa kama sijui kitu gani, sijui nikwambie ni kitu gani eh? Yaani huko nyumbani kweli kuna watu ambao wamekuona eh? Niambie umeniitia nini hapa? Yaani mimi sitaki kukaa karibu na wewe. Shangazi yako amesema ukipata ujauzito tukatafute sehemu ya kupanga mimi na wewe. Na mimi kama unavyonijua maisha yangu ni kama jemedari, yaani nakaa nje, nakaa nje, mimi ndo nyumbani kwangu ni nje tu. Sasa wewe unataka mimi uniharibie kibarua, niende wapi? Mimi sitaki kukusogelea, hata hiyo mimba isije ikaingia hata kwa kugusana tu.
We baby Aaron, na wewe acha ushamba. Hii miwani unaiona hii ya kupunguza jua, si unajua kwa sisi ambao ni matajiri, so matajiri bana, tumekaa na matajiri. Ukija huku kwenye garden unavaa miwani ya kupunguza, yani ili jua ulioni jua, yani unaota jua, ngozi inapigwa na tujua, yani iwe nzuri nzuri. Si unamwonaga shangazi Kipusa anavyofanya? Na mimi nimeamua ninunue miwani yangu hii. Wewe, yani hapa nakwambia hata tujua sipaoni. Yani nataka nitengeneze ngozi na jua. Si unajua? Na nimesikia wazungu wanapenda watu weusi. Acha mchezo. Na mimi sasa ndo nataka niwe mweusi. Hapa nalala leo mpaka jua lote liishie huku mwilini. Lakini ukiniona kama nazimia, uje uniamshe. Mimi sitaki kufa.
Angalia usije ukakaangika mishikaki, maanake hapo unapokaa, yaani nimeshaanza kusikia harufu ya ndafu ndafu, eh? Yaani unanukia tunyama tunyama, yaani hapo nilipo natamani nikurukie nikuravue. Sema tu shangazi amesema tusisogeleane, na mimi najitahidi tusisogeleane. Haya, endelea kuvaa miwani yako kama barobaro wa kitambo.